Maskini akipata ulia mbwata, lakini mimi mwaka jana nilipata ya kulia mbwata, sijui nitanambiaje mwaka huu.
Ya karibu mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, po maeneo fulani tunakuja kufanya exclusive interview na kijana chipukizi sana Steven Makuga, na hii ni Tajiri wa Moyo TV. Ni kusihi tu kama huja subscribe, like, kushare na kucomment, basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, habari zetu, habari za moto, habari za uhakika zote zinapatikana kwenye mjengo wa Tajiri wa Moyo TV. Nyuma kamera bila kusahau ni SKD Tolo fulani, tajiri fulani wa tauni, tajiri ambaye anatamba na maokoto yake. Ya, karibu sana, let's go. Bwana vipi?
Salama.
Safi?
Ya kama kao.
Vipi mambo mengine yanakuja?
Yapo sawa kabisa.
Ya, labda wapenzi watazamaji wa Tajiri wa Moyo TV wangependa kufahamu majina yako kiundani, ukiachana na majina ya kazi kabisa.
Mimi naitwa Steven Rajabu Etienne Ngoi.
Da, majina mengi. Na vipi na majina ya kazi?
Naitwa Steven Makuga.
Steven Makuga. Ikiwa inamaanisha nini Steven Makuga au Makuga?
Ya, Makuga kwanza hapo ilikuja kwenye movie. Ya, ilikuja kwenye movie kiasi kwamba maana yake nikianza kusema hapa tutachukua dakika nyingi sana. Kwa hata siku nyingine.
Vizuri sana. Basi tutakutafuta siku nyingine ili tuweze kujua maana ya Makuga na Makuga ilitoka wapi. Bwana, ni mara ya pili tunaona kwenye tuzo za hapa kwetu kambini Nyarugusu umekuwa nominated. Mara ya kwanza tumeshuhudia kwenye zile za Kasako Award na mara ya pili ni kwenye Record Award. Vipi, una kipi cha kuzungumzia au cha kuongea kuhusiana na tukio kama hilo?
Ya kwanza mimi nitaanza na kushukuru kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu, kila msanii anakipenda na anataka kiwe kwake, kwa sababu mimi ni kama vile zawadi nimepewa, ya imekuja upande wangu, niseme nashukuru sana, na pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kufuatana na kazi. Kazi ndo zinaongea ya.
Kwenye tuzo hizi za Record Award kipengele ambacho umeweka ni tofauti kabisa na kipengele cha kwanza kwenye zile za Kasako. Kwenye hizi tumeona umewekwa kwenye kipengele cha mwigizaji chipukizi bora ukishindanishwa na dada fulani bindada Mariam Edison. Baada ya kuona tukio kama na hilo umewekwa pale na yule mwanadada, kipi kilikujia akilini? Kwa sababu yule mwanadada ni wa moto, sasa ambavyo na wewe ni wa moto, kipi ambacho unaweza ukazungumzia kwa kifupi kabisa?
The first ni kwanza kilichosababisha iwe vile ni kufuatana na kazi kama nilivyosema toka mwanzo, lakini pia ni kufuatana na ubora wa kazi na mtu binafsi, uhalisia wa kazi anaovaa kiasi gani. Ya. Mimi nilivyotazama na kuona nilifurahi sana na nilicheka sana kwa sababu Mariam ni dada yangu, ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, lakini pia tunashirikiana kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo nilivyoona vile nilifurahi, akipata yeye sawa, nikipata mimi sawa, yote ni haina shida.
Na mwaka 2024 ulifanya kazi nyingi sana, tulikushuhudia kwa Mr. Pito ya, na tukakushuhudia tena kwa Nyani Dume. Vipi, ni kazi gani ambayo uliona ilifanya vizuri au ilikupeleka town 2024?
Mimi nitasema Profesa Makuga kwa sababu ukija kuangalia tuzo zote nilizowania ni kwa sababu ya Profesa Makuga, na ndio ilichukua movie bora ya. Lakini pia kwenye Record Award kiasi kikubwa sana mimi niweka kwenye zile tuzo kwa sababu ya Profesa Makuga. Ya, ni movie kubwa, ni movie iliyofanya vizuri, lakini pia ni movie ambayo ilinipa mimi heshima na jina. Ya.
Na kwenye hiyo movie ya Profesa Makuga ulicheza kama nani kwenye hiyo movie? Sterling au nani?
Mimi nilienda upande wa uadui na mimi ndo nilichukua title ya movie. Kiasi kwamba kulikuwa mateso fulani hivi hapa tulimpa Mr. Pito mle, aliona ya moto.
Alishuhudia kweli. I say, hongera sana wewe, nikutakie tu kila laheri, na labda nikuulizie swali moja tu uweze kuliweka sawa, ili kwa sababu kama nilivyokuambia tulikushuhudia mara ya kwanza kwenye filamu za Mr. Pito. Sasa hivi tumeona umeibukia kwenye kazi za Nyani Dume. Vipi? Kwa nini umetoka huku kwa Mr. Pito au umeenda kwa Nyani Dume? Au ni masuala ya maokoto hajakaa sawa au?
Kuhusiana na hilo hapo ni kwamba Mr. Pito ni director wangu, lakini pia tunafanya naye kazi. Ya, na Nyani Dume ni director wangu pia na tunafanya naye kazi.
Mimi sababu ya kwenda kwa Nyani Dume sio kwamba nimetoka kwa Mr. Pito, hapana, bali nimeenda kule kwa sababu ya kazi.
Lakini bado wewe ni mtu wa Mr. Pito. Kazi zako zote unafanya kwa Mr. Pito na kwa Nidume.
Na kwa Nyani Yeah. Yaani mimi kiufupi nipo kokote. Yaani patakapokuja kazi yoyote ile mimi nitafanya.
Aisee, mimi nikupe hongera tu na nikutakie kila la heri kwenye hizi tuzo za Record Award 2024.
Asante sana blaza.
Aya, inshallah.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV. Yupo mbele zako Steven Makuga tena kwa mara nyingine. Nitakachokusii usikose kusubscribe, like na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata update zote za Tajiri wa Moyo TV. Ya, niko mbele zako tena kwa mara nyingine Steven Makuga, nakuja kukuomba na kukuambia kwamba mwaka huu 2025 nimekuja kivingine, nimekuja kitofauti, na pia bila wewe mimi siwezi chochote. Kwa niko mbele zako kwenda kukuomba uweze kwenda kunishika mkono, uweze kwenda kunishika bega kabisa moja kwa moja, kwa sababu unajua tunafanya kazi kwa ajili ya watu. Huwezi ukafanya kazi peke yako na ukajibrandisha peke yako, no. Hapo utakuwa ufanyi chochote kile. Tunafanya kazi. Kama mwaka jana tulikwenda kufanya kazi kubwa, nataka kuhakikisha kwamba mwaka huu mtakwenda kuona kazi kubwa zaidi ya zile mlizoziona mwaka 2024. So nataka kuahidi kwamba vitu vikubwa vinakuja. Unajua siku zote watu wanasema kwamba maskini akipata ulia mbwata, lakini mimi mwaka jana nilipata ya kulia mbwata. Sijui nitanambiaje mwaka huu. Asante sana, nawapenda wote.